Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kocha wa Yanga Mwinyi Zahera amejigamba kwa kutimiza ahadi yake ya kuvunja mwiko kwa Yanga kuifunga Mbao FC mabao 2-1 kwenye uwanja wa Kirumba jijini Mwanza. Kabla mchezo huo wa leo, Yanga ilikuwa imepoteza michezo mitatu iliyocheza na Mbao kwenye uwanja huo, jambo lililomfanya kocha Zahera jana kusema anataka kuvunja mwiko huo.
Kumbuka jana uliniuliza, si ni wewe?
Naam, ndio.
Wewe ndio uliniuliza, asema kama coach, itakuwa nguvu sababu hapa Yanga afungake kila mara anafungwa. Nalikujibia yeye. Nalikujibia ukanionesha message SMS yenye Mungu aliwatumia wambao kama kusema mbao mtaendelea kufunga, ile nitakuitikilia. Nalikwambia vile jana. Nalikwambia kila kitu kina mwanzo kina mwisho. Nalikwambia kama kila kitu kina mwanzo kina mwisho, na nadhani kesho inaweza kuwa mwisho. Ndio mwisho huyu leo.
Kiufundi unaizungumza.
Mwalimu, mchezo ulikuwaje? Mchezo ulikuwaje?
Mchezo wenyewe ilikuwa kama mchezo yetu yote tunacheza ligi. Hakuna, siaona hata mechi moja tuliwina na rais. Hakuna. Mechi yote ni nguvu, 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 nguvu. Mchezo ulikuwa nguvu, ila wakati wanatuingiza goli nikaambia wachezaji wangu, mnakumbuka mbele ya siku kutoka hotelini naliwaambia hata mtu mmoja hawezi panda basi hapa, mwenyewe anaenda na kichwa ndani ya kichwa yake kama leo tunaweza kufanya draw au leo tunaweza kupigwa. Moja moja, mwenyewe anaona kama tutawina leo apande basi. Aingie ndani ya basi. Wachezaji wote wakaingia. Na wakati wanatuingiza goli ile nani, hakukuwa nani chochote. Kabwili alikuwa yagusa hata mpia mara moja. Wanapiga cross, Kabwili anaterezeka. Anaterezeka wakati anatafuta kutoka, ikampatia tatizo, wakaingiza goli. Second half nikaambia wachezaji wangu, mnakumbuka naliwaambia mbele ya siku kutoka hotelini, naliwaambia kama kila kitu kina mwanzo kina mwisho. Nikawaambia leo tunawina, hii match tunaifunga. Okay? Kila mtu arudie uwanjani, tunafunga hii match, tutaifunga. Ile yote sikufanya hata nani hiyo wanasema correction. Correction ni nini? Si, ya kusema mbao iko nacheza hivi, si tufanye hivi.
Sahihisho.
Sikufanya hata kitu ile moja leo. Nalisema tu, tulisema mbele ya kuondoka, mbele ya kupanda basi, na hapa sasa jamaa mrudie, tunafunga mechi. Nikaacha. Sasa Kevin akakamata nani, akaanza kuambia wenzake, Ninja akakamata parole, sauti, anaambia wenzake jamaa tunafunga jamaa, kila mchezaji akaanza kusema sema yake pale. Hatuwezi nani toka hapa leo nani, kila mtu akaanza kusema. Mungu anasaidia.
Ndio hivyo ratiba baada ya hapo.
Mungu anasaidia. Anaangisha gisi nalisema kama kila kitu kina mwanzo kina mwisho. Mungu anasaidia, leo ndio mwisho basi.
Mwalimu, ratiba ya baada ya hapo unaenda kule Lindi kwenye FA.
Yeah.
Pengine nini target yako kuelekea mchezo huu?
Bo, tunaenda Iringi, tulicheza nao macha wa rafiki ya kirafiki na ile timu. Tulicheza macha ya kirafiki, walikuwa na timu moja wachezaji wanatoka mbalimbali, wachezaji wazuri. Itakuwa mechi nguvu, itakuwa mechi nguvu sana. Ila nadhani kama roho yetu yote iko kui Azam Cup. Azam Cup juu Azam Cup inaweza kupatia nani Confederation. Inaweza kupatia nani ya taifa Confederation. Donc sie tunatia roho yetu kule kabisa kabisa. Itakuwa mechi nguvu, me nadhani kama tukajitolea gisi tunajitolea ma mechi nyingine, nadhani tutapita.
Unamzungumziaje Boban?